Juu ya familia yangu na familia ya Mungu. Familia yangu na familia ya Mungu. Nianze kwa kusema hivi, na andiko letu kuu Mwanzo 1:27 mpaka 30, alafu Joshua 24:14 mpaka 15. Kiutaratibu ningependa nianze na Joshua. Kwa hiyo bado nitakuwa sijakosea. Amina. Nita nani Joshua afu nitarudi Mwanzo. Sawa sawa. Sasa napenda kutangaza hivi kama ifuatavyo. Mko tayari watakatifu? Kwanza tumuombe Mungu. Anza kuomba Mungu aseme na wewe kitu ambacho hakitakutoka. Nyosha mkono. Ni Mungu wa familia. Na hii ni siku ambayo tuhuishe mahusiano ya kifamilia kwa kujifunza toka katika neno la Mungu, lakini pia tumshukuru Mungu kwa familia zetu, hata kama kulikakaaje, mshukuru Mungu leo umekuwa. Amina. Tena uko katika familia kubwa zaidi ya Mungu ambaye hana ubaguzi kama wazazi wetu. Unanielewa? Na si hivyo tu, tuko hapa pia kufurahi, hata kula pamoja. Taarifa nilionayo kutoka engine room ni kwamba ipo chakula safi leo ambacho ungeenda huko kwingine ingeugharimu sana, lakini leo kinaliwa nyumbani mwa Bwana. Na swala la kula kanisani sio lazima iwe send off au kitu gani, lakini kula watu wa Mungu pia ni mapenzi ya Mungu. Huwezi kuamini Bwana, lakini amini kwa sababu imeandikwa. Soma katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 ule Bwana Yesu mwenyewe anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, nitaingia Bwana wake, naye nitakula pamoja naye. Can you imagine? Hazungumzi habari za kwamba nitasamehe dhambi, nitafanya hayo yote yatatendeka, lakini atakula pamoja naye. Na ukitaka kujua Yesu anavyochukua familia vizuri, katika safari yake mojawapo alipokuwa anaenda Yeriko, akakutana na jamaa mmoja, wale wapigaji wa pesa wale. Alikuwa mfupi, nadhani nakisia kwamba na kitambi alikuwa nacho, lakini kuna mahali aligundua kwamba kumbe bwana kuna familia iliyo kubwa zaidi. Akataka amuone Yesu. Mnafahamu jina yake aliitwa nani jamani? Zakayo. Yesu akijua huyu bwana ni kweli anazo nyingi, ameiba nyingi, amevuruga nyingi, lakini anahitaji familia itakayomweka salama. Natangaza familia ya Kristo ndiyo familia salama. Ukiokoka uko salama, na tuache aliokoka yuko hapa awe salama. Akamwambia Zakayo, shuka. Huko amepanda mkuu jamaa, suti yake si kwa suti zile kali zile, maana wenye pesa nyingi hata suti zinasemaga imechafuka mautomvu ya nania, maana yake imebidi apande na kitambi chake. Lakini Zakayo shuka. Kaangalia kama tuko wengi, akashangaa yuko peke yake, akasema I'm light, na akateremka. Si ajabu aliruka na kupiga mbizi kabisa. Na Yesu akasema nitakuja, imenipasa nikae nyumbani mwako. Wakaenda wakala. Amina. Kwa hiyo kula pamoja ni jambo la ukarimu, ni jambo la kifamilia. Kula pamoja, sema kula pamoja. Na sio lazima yawe mapilau, si yale manini, hata viazi vya kuchoma, hata muhogo ukiuchoma vizuri, unapoumega unammegea mwenzako. Wengine natukumbusha huko tulikotoka. Amina. Amina watakatifu. Sio lazima yawe mami mandazi, makeki mengi, simanini, hata vya huko huko, yani kula pamoja ni mojawapo ya kiunganishi cha familia. Kwa hiyo leo tunakusanyika kama familia, na naomba usikize kwa makini tutakayosoma leo. Uko tayari mtakatifu? Kwanza kabisa, kabla tujaongelea familia ni nini na wajibu wetu katika familia ni upi, tuangalie maandiko kidogo yanayozungumza habari za familia. Nimesema nitaanza na andiko la kwanza la Joshua kwa sababu ndio nilioanza nalo Jumatano.
Wale wa Jumatano sifanye marudio, ila niko kazini. Na Ijumaa tulikuwa na muda mzuri sana, mchungaji Shasi alikwenda vizuri, wala muda haukumtosha, lakini kilichokuja kilifika. Amina. Na msiache kuandika, yatawafaa baadaye. Mengine unajua kusikia kuna nani. Sasa Joshua alikuwa ni baba wa imani wa Wanaisraeli katika nchi ya ahadi. Manake yeye pamoja na Kalebu ndio wale peke yake waliondoka wana akili kule Misri, na ndio waliofika, wengine walizaliwa huko njiani. Sasa naye alikuwa mwanadamu amezeeka, wito aliomwitia Mungu ameutimiza, ama wafikisha watu katika nchi ya ahadi. Kila mmoja amegawiwa kipande chake baraka. Hawa watu walikuwa watumwa, hawana kitu, wananyanyaswa. Sasa wako katika nchi ya ahadi, wanakula makeki, wanakula maasali, ingawa ile inaitwa nchi ya maziwa na asali, lakini utagundua kwamba asali na maziwa havizungumzwi sana katika Israeli. Mna habari hiyo eh? Lakini hiyo ilikuwa ni ishara kwamba ni nchi ya ustawi, wanasitawi, wanasitawi. Inavyoonekana kila akienda kwenye maombi huyu mzee anawaona hawa watu walivyofika, pambio zao zilikuwa nzito. Walivyoona Jeriko ikibomolewa, walishangaa miujiza ya Bwana. Walivyoona na mikoa mingine inaanguka, walivyogawiwa, we kwenu hapa mpaka Bunju na Bunju mpaka Mbagala, si hapo kwetu kwa kabila lenu hawa wakina Kilamba, wakina Malonga kwenu hapa. Wanasema hata sisi tumepata uwanja wa kwetu. Halo, miaka ilivyoendelea wakala vizuri, wakaendelea vizuri, lakini yeye baba wa imani bado anatafakari uhusiano wa wale watu na Mungu wao. Hata leo hii, fanikiwa unavyofanikiwa, sitawi unavyostawi, furahia kazi ya mikono yako, Bwana akibariki, lakini usimsahau Mungu wako. Akaanza kuona nyufa kwenye imani zao. Hawajaacha kusema Bwana asifiwe, hawajaacha kusema tumeuona mkono wa Bwana, lakini akiwatazama sema hawa watu wakiendelea namna hii, kuna chochote kitabaki hapa? Ikabidi aseme nao uso kwa uso. Na leo Bwana Yesu anasema nasi uso kwa uso kwa mfano wa Joshua. Joshua 24 sura ya mwisho kabisa mstari wa 14. Ilibidi aanze kuwahimiza basi sasa. Kwanza aliwajumulisha historia jinsi walivyorithishwa, jinsi kila mmoja ahadi za Bwana zimetimia. Na ninawatangazia ndugu zangu, upo hapa kwa sababu kuna mkono wa Bwana pamoja na wewe. Ninamshukuru Mungu kwa taarifa yenu. Nilikuwa nimealika mgeni maarufu aseme nasi habari za familia leo, lakini kwa sababu ya yaliyokuwa yakiendelea hapa juzi juzi, alikuwa nasimuliwa ya tarehe 9, ikalazimu tuweke tahadhari. Ilikuwa twende hata kambini, hatujaenda, si ndio jamani eh? Kwa sababu kuna mambo yamechafuka, lakini Bwana ameapisha na leo tuko nyumbani mwake. Mshukuruni Bwana jamani. Lakini nadhani pia Mungu alitaka mnisikie mimi, msikie kinywa cha mtu mwingine. Lakini niseme hivi, ndugu zangu, ni hizi ni siku za mwisho, ni siku tena, ni siku ambazo ni za ukame kiroho, katikati ya ahadi za Bwana za kuwajaza mabinti kujaa roho na wengine, lakini watu kwa sababu wamepata ambavyo dunia inaviheshimu, kumcha Mungu kumeshuka. Miaka 13 ya moto wa uamsho ilitangazwa, lakini hey, niseme nisiseme, tumewimba na wimbo wa amani amani, tumepigwa hatujapigwa, lakini ambao napenda niwatahadharishe, na mimi kama baba wa imani kwa sehemu mojawapo, ndugu zanguni, dalili nyingi hazionyeshi kama yameisha.
Dalili nyingi zinaonyesha mlokole hasa wa Lighthouse anamhitaji Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Niangalieni, tunamhitaji Mungu sasa, tunamhitaji Mungu kumlilia sasa, tunahitaji kuomba sasa kuliko tulivyozoea. Watu wazima hapa, ukisoma mitandao, ukiangalia hali zinavyoenda, unajua kanisa lazima limwombe Mungu. Na hata sasa Mungu ametuonyesha kwamba tukiomba atajibu. Si tuko hapa jamani? Jumatano si tuko hapa jamani? Si Mungu amejibu? Lakini tusiende likizo, tusiende likizo. Yoshua alipogundua watu wameshaanza kwenda likizo, ibada hawashughuliki, hawaabudu vizuri, lakini wanamtajataja Bwana. Miungu mingine anaanza kuichungulia chungulia kidogo, hata mavazi yao yamebadilika, ni yale yale ya kijeuri jeuri, hayatofautiana na wenyeji. Akasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, sio kuigiza, kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, yaani huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Na siku ya familia anasema Lighthouse, tumtumikie yeye Bwana aliyetuokoa. Ana uwezo wa kutuokoa sasa, ana uwezo wa kutuokoa hata kesho. Mtumikie. Moyo wa kumtumikia sasa hivi unashuka. Oh. Kuna picha moja imetolewa kwenye mtandao wa kwetu wa TAG Lighthouse, eh? Sijui kama umeona. Kuna baba mmoja ametangaza kwamba amefariki, jina lake sitalitaja, lakini ni wale kiongozi mwenyekiti wa kitaifa wa CA zamani. Sasa nilikuwa nazungumza na watu fulani, jina lake linapelekea mtu ambaye kumbe ni kama nilimfahamu. Amina. Lakini kama ni yeye, katika siku zake alimtumikia Bwana. Amina. Maana ni wale watu ambao wanatoka vijijini huko wakija Dar es Salaam, akiongoza sifa tu mahali kama hapa, hakuna mavyombo na maspika, lakini mbingu inashuka, mbingu inashuka, watu wanajisikia sisi tunaenda mbinguni. Timu zake zinajitoa, wanaishi maisha ya kimaskini, lakini ujumbe unafika. Miaka 40 nazungumza sasa, kuna watu waliomtumikia Mungu. Unajua wakati mwingine unazungumza kuloa, lakini kuna watu, amina. Kuna wengine hata nyimbo zao unaweza kuzikumbuka leo, lakini ziliimbwa miaka ile. Kwa sababu gani? Wale mtumikia Mungu. Lighthouse tumepewa amani, tumtumikie Mungu, tumkimbilie Mungu, tumche Mungu, tumlilie Mungu. Nafasi tunayo. Si wangapi wamewahi kuumwa hapa? Lakini kwa wale ambao wamewahi kuumwa, hey, ukiwaambia katembelea wagonjwa, ningepata nafasi ningeenda, ningepata nafasi kweli ikupande mwenyewe. Nakumbuka kuna siku jino ilininyanyasa hapa, Mungu wangu, ni kama nilikuwa wa kwanza hospitali hapo na unakimbia nikatibiwe. Hello. Kwa sababu gani? Hapo unafunga mambo yote. Sasa uhai wetu wapendwa, una thamani, una thamani. Sasa bwana huyo Yoshua mstari wa 15 anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, nashawishiwa kusema Lighthouse, kama ukiona ni vibaya kumtumikia Bwana, basi atumikie wengine. Kama ukiona ibada, kuja ibada Jumatano kuna kupotezea muda, basi naenda kwenye vikao vile vingine. Kama unaona kufunga inasumbua, kuomba angalau mara moja mara mbili kwa wiki na kusumbua, basi endelea kasherekee zile sherehe. Lakini yeye alisemaje? Akasema na Na chagueni, anasema nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu alitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Kila kizazi kina miungu yao. Kila kizazi kina miungu yao. Unajua miungu ni roho, na roho hazina mwili, zinachukua chochote inachoweza kukipata kikaabudiwe. Ndio maana ukienda Sumbawanga kuna milima inaabudiwa, ukienda mahali pengine unaweza kukuta mabonde yanaabudiwa, kuna mahali pengine mamiti tu inaabudiwa, na pepo zinakuwepo za kutosha pale za kuweka watu mbali na Mungu. Kama ndio wanakaa mjini, kuna na vingine vinaitwa TV, maskrini makubwa. Yaani mtu akifika tu nyumbani, cha kwanza kweche ibada, kituo cha mwisho ni usingizi. Kuna vitu, kuna miungu inatutafuta, kuna miungu inadai ibada zetu, kuna miungu inasema hata neno msisome, kuna miungu inasema hata kukesha msiende, kuna miungu inasema hata wachungaji nao wamezidi, tusikilizeni sisi. Kama hiyo ni sawa, nendeni katika hiyo. Lakini hebu tumsikilize Joshua alisemaje. Alisema lakini, na huo ndio mstari wa ujumbe huu, amina. Lakini mimi, mstari wa mwisho, sehemu ya mwisho ya mstari wa 15, mimi na nyumba yangu. Kwa lugha nyingine, mimi na familia yangu. Sema na wewe, mimi tena, mimi na nyumba, mtafanya nini? Sema kama una uhai, mtafanya nini? Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mungu alitaka na bado anataka watu watakaomtumikia kwa uaminifu. Sasa tunarudi mwanzo. Sasa napenda kutangaza kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 27 mpaka 30, ukasoma na sura ya pili 18 mpaka 24, 25, utakuta inazungumza jinsi familia ilivyoanza. Ukisoma ile sura ya kwanza inasema Mungu akaumba, kwanza sura ya 7 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, na pia kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na chakula cha kila ndege na wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Kwa hiyo familia ya kwanza, baraka za kwanza Mungu kubariki mwanadamu zilitamkwa juu ya familia, na hizo bado ni zetu. Amina. Na hii alifafanua vizuri mchungaji Ijumaa kwamba zaeni kwanza, akamwambia zaeni, kuzaa ni baraka. Tena akasema mkaongezeke. Katika siku hizi za mwisho watu wanakataza kuzaa na kuongezeka, mpaka mataifa mengine sasa hivi hawazalii watoto. Ni kwa sababu gani? Ni zama za uovu. Lighthouse, mcheni Mungu, turudi kwenye neno. Tena sasa mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki. Mungu, kuna mambo mengine machafu yanaendelea sasa hivi, mambo mamila mengi ya mataifa yaliyokuwa yamjui Mungu zamani, sasa hivi yanafukuliwa, yanakumbatiwa. Mpaka sasa hivi kuna Kuna hata kampeni za kusema bwana, hamna kuzika, tunaharibu mazingira, chomeni moto tu. Kwa hiyo watu wanasema sio kwamba wamekataza kuzaa kwa wingi, lakini wanakataza hata kuzika, hali zitaharibika. Kwanza mataifa yenyewe yanapungua, lakini hata pa kuzika wanaishia kuchoma. Kwa hiyo sasa hivi hata Wakristo wengi sasa hivi wanachoma. Shida ndio siku zenyewe. Amina, amina. Sasa mimi hilo sio somo langu la leo. Somo langu la leo ni kwamba Mungu alitamka baraka kwenye familia. Mko tayari watakatifu? Akatamka baraka za kuzaa, baraka za kuongezeka, baraka za kutawala, kutisha na kutamalaki. Hilo somo tulilianza na liendelee. Kutamalaki, samaki washike adabu baharini, hata ndege wa angani washike adabu, na viumbe wote wote wako chini ya mamlaka yetu. Na pia Bwana alitamka hata chakula kiwepo cha kutosha. Mchungaji alizungumza kabisa kwamba kiwepo chakula nyumbani. Na familia ya Kristo, ukiona tunabangaiza ujue kuna baraka haijakamilika. Fanya kazi ule upate chakula cha kutosha, sio chakula cha kinachotokea tu, lakini chakula unachokitaka. Inawezekana. Mbona hamtaki jamani? Inawezekana, inawezekana. Mkumbushe Mungu, mche Bwana atakujulisha. Usijilinganishe. Sisi tulio hapa hatuwezi kujilinganisha na kule na kule na kule tulikotoka. No, tuko ndani ya Kristo katika familia ambaye chakula chote ni Bwana wetu anatoa. Tumwamini tutakula, tumwamini tutavaa, tumwamini tutamiliki, tumwamini tutasitawi. Na iwe hivyo kwako. Na ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 12, Mungu akaendelea kuzungumza tena juu ya familia. Akazungumza kwa njia ya amri, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hata mahusiano katika familia, wewe mimi, tuwaheshimu wazazi wetu. Nisaidie kuhubiri, mwambie waheshimu baba na mama yako. Usiseme hawajaokoka, ni wazazi wako. Ukichana damu yako unashangaa ina vipande vya kutosha vya kwao. Wape heshima. Na heshima sio shikamoo tu, shikamoo baba. Wakumbuke. Si mnakumbuka maandiko tulikuwa mnafundishwa juzi kwamba wachungaji wanaotabika kwa ajili yenu wapeni heshima mara mbili. Sio shikamoo mara mbili, shikamoo mara lakini wakumbuke hata kwa mahitaji yao ya mwili. Amina. Nilitangaza Jumatano kwamba hata kama hujawahi kuwapigia watu wanafamilia wenzako, wapigie sasa, haijalishi wamekufikia mara ngapi, send them message. Na leo natangaza hata wazazi wako, hata kama wanakukatili kwa ajili ya wokovu wao, watumie vocha wiki hii. Tuko pamoja watakatifu. Ashangae tu baba, hata kama haijaongea hujaongea, lakini ashangae tu, matoka wapi? Haitarudi, haitarudi, wataitumia vizuri. Amina. Na itasababisha kreki hata za nyufa ambazo zikuwepo. Kwa hiyo pia alafu pia kuwaheshimu wazazi wako ni wana mamlaka juu yetu, lakini na kwa mamlaka zote zinatoka kwa Bwana. Ni pale tu watakapo trespass, watakapopingana na mamlaka itokayo juu, wakwambia acha wokovu, hapo wameondoa nini. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati tena sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9, ni sura kubwa sana ya kifamilia. Musa alikuwa anaongea na Israeli kama taifa, lakini hapo hapo akashuka akaanza kuongea na kama familia. Hii yote kuonyesha Mungu anaijali familia. Akasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Na maneno haya yanayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Ufanye nini watakatifu? Uwafundishe watoto wako kwa bidii, Na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Haya yote yanaonyesha jinsi ambavyo kufundisha familia habari za kumcha Mungu sio swala la mama, ni swala la kufanya bidii. Ukinyamaza wewe usifundishe, dunia inawafundisha watoto hao hao wa kwako mambo mengine. Wale ambao wamewekwa watoto wadogo sasa ni watu wazima. Ni mangapi mabaya hukuyasikia nyumbani kwako, uliyasikia huko mitaani? Sio machache, sio machache, sio machache. Mimi hapa nayesimama namshukuru Mungu, nililelewa na wazazi wangu mpaka mauti yawatenganisha, lakini na baba yangu alikuwa anaonya sana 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 habari za kukaa mbali na Mungu sana, na alikuwa sio wa dini yetu, lakini unafaulu kwenda sekondari, unaenda kukutana na watu ambao kwao hata mambo ya Mungu hawayajui. Nikashangaa mpaka nimeonjapo na kitu wanaita ulanzi. Kuna aina fulani ya kitu fulani Iringa kuna nakitaga ulanzi. Kule kwetu alikuwepo mzee mmoja tu ndefu ndefu naye na inzi wanakuwepo. Tukawa nashangaa, lakini nikafundisha, lakini Mungu alinikusudia mema mwenzenu. Siku moja si nikatapika, nilikunywa si nikaonja nabia nikatapika, my God. Nilikuwa nadhani form 2. Nilipotapika ndio wokovu wangu. Kwa sababu mimi mwenzenu kwa habari ya kuishi maisha matakatifu Mungu anisaidie. Nilikuwa na sauti hiyo kabla sijaokoka kwamba wewe sio wa kuishi ovyo ovyo. Amina watakatifu. Siwezi yani wala sijiongezei. Kulikuwa na sauti lakini unakwenda huku na huku, lakini bado kuna sauti nasema wewe sio wa kuishi ovyo ovyo. Kwa hiyo lakini usipowafundisha watoto watafundishwa na dunia. Ndio maana nasema hivi, na watu wote walionijua mimi hawakuwahi kuniweka katika kundi la vijana wabaya, lakini hawa watoto wetu, na ninawaagiza msiwatetee sana watoto wenu mnaposikia taarifa mbaya. Kuna wengine mtoto wako alikuwa anafanya hivi, mniache mwanangu, hawezi, hawezi. Yeah. Mtoto wa mlokole au wa mchungaji ni sasa na watoto wengine wowote, na wale wa walokole ndio wanakuwa target, maana hao na maombi wameombewaga kama tuliyoomba haya. Amina. Kama shetani alimjaribu Yesu kutoka kubatizwa tu na Roho ameshuka na imethibitishwa huyu ni mwanangu mpendwa, si ndio? Kituo cha pili kilikuwa nini? Sima kujaribiwa. Kama Yesu alijaribiwa hivyo, usidhani watoto wako ndio kwa sababu wanaimba papio. No. Nafahamu mtumishi wa Mungu mmoja mzito kabisa, na alikuwa ni mtoto wa mtu wale waendao mbinguni kabisa. Yani anasema mimi bwana sitaki chochote cha I'm going to heaven. Lakini akusimulia bwana, mimi tulikuwa wadogo tunatoka dirishani usiku. Mtoto wa nani? Wa mtumishi wa Mungu wenye nguvu. Usidhani wa kwako. Na huyo maombi tele. Lakini kumbe yale maombi bwana yalifanya kazi. Sasa hivi ni mtu mkubwa na mtumikia wa Mungu katika ngazi. Ni wale ambao neema iko wazi, huyu Mungu wake ana yupo. Amina. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumche Mungu sasa. Tumche Mungu sasa, tuweke bidii kwa watoto. Kuna kosa baya ambalo wanalifanya wazazi wengi, watoto wao wanawapigania sana elimu hii ya kawaida. Fanya hivyo, hongera sana, lakini usisahau elimu ya Mungu, usisahau elimu ya ufalme wa mbinguni, usisahau. Weka bidii. Ukiona Biblia imezungumza hapa, weka, fundisha unapotembea nao, unapolala, unapoondoka. Ina maana every effort, kila bidii. Niwasimulia sio mara moja, ni mwenzio niwahi kupigwa sio mara moja, mara mbili. Nenda Sunday school hii ya watoto hii, na kule kwetu ni baridi. Sasa na leo ndio uendi shule, angalau kanisani si hawapigagi jamani. Sasa huko nikienda saa yoyote no problem. Sasa inafika saa Wazee wetu walikuwa na wai ibada ya asubuhi, alafu baada hapo tunafuata sisi, alafu baada hapo tena ndio wanakuja na ibada ya jioni, ya mchana na basi. Sasa anakuta bado na koroma, Ezekiel, nenda kanisani. Nilikimbia, hamna cha kunawa uso, hamna cha nafikiria mtoto wa kijijini hajanawa hata uso. Kwa hiyo mwenzenu hapa nimepigwa mara, sikupigwa ile kama viboko vya shule, lakini nenda lilitosha kukumbuka mpaka sasa ni mtu mzima. Namshukuru mzee yule. Amina. Fanya hivyo kwa watoto wako, wajue swala la Mungu ni serious. Jamani, swala la Mungu ni serious. Kwa hiyo katika andiko hilo Israeli walitazama kama taifa, familia ya Mungu, lakini bado familia ya Mungu inaanzia kwenye familia ya nyumbani. Familia yako, familia yangu, Mungu awepo. Wapendwa, wanasema Mungu awepo. Sasa ngoja tuzungumze kidogo habari za familia ya Kikristo. Yesu alipokuja alikuja kuimarisha zaidi familia. Mwanzo wenyewe wa Yesu kuzaliwa ilibidi atafutwe kijana aliyeleleka, asiye na haraka kuovertake syllabus. Aliitwa Joseph. Akachumbia, hakumgusa. Halo, halo, alichumbia lakini hakufanya nini? Na mbingu ilishuhudia, hakumgusa. Hata alipogundua huyu dada anachosikia tena, sasa bwana, ni kwa jinsi nilivyompenda sitamsema lolote. Akaamua kumwacha kimya kimya. Tutasikia juzi, kesho kutwa tu tunapozungumza Christmas. Amina. Lakini kwa sababu gani? Kumbe na yule binti ameleleka. Wenye pochi wapo, wenye briefcase wapo, lakini anasema mimi nitamtumikia Bwana, mimi nimefundishwa nitakaa na Bwana, sitatoa nguo zangu kwa mtu asiye mume wangu. Halo, sitapelekeshwa hata kama amesema atanioa, sitapelekeshwa. Lakini kumbe na yeye ndio maana mpaka leo anaitwa Bikira Mariamu. Tunaelewa jamani, sio kupamba maandiko tu, inawakilisha alieleleka katika sheria ya Bwana. Na nawatangazia kwamba hata leo wapo waingiao kwenye ndoa ni wasafi. Vijana mnasikia, watoto mnasikia, unaweza ukaingia kwenye ndoa msafi. Katika kizazi hiki ambacho watu wanachafuka, wanaume wanachafuka, wasichana wanachafuka, wewe usichafuke. Yesu akazaliwa, na alipozaliwa akaanza kazi Bwana. Ukisoma katika Mathayo 12 kuanzia 47 pale, kuna wakati wazazi wake wakashindwa kumwelewa, wakatuma mtu akasema, kawaambie baba na mama yako wako hapa. Ehe. Yesu aliwaambiaje? Mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu ni hawa. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu. Kwa lugha nyingine, na mama yangu. Kwa lugha nyingine, hawa ndio familia yangu. Amina watakatifu. Ndio maana utafanya makosa mabaya unapokosa ibada, unapokosekana kwenye shughuli inayohusu zoni yako kwa mazoea tu na kwa sababu ambazo hazina mshiko. Unafanya kosa baya unaposhindwa kuhudhuria, kwa makusudi unakosa kuhudhuria idara yako. Hiyo ndio familia Bwana amekupa, na mtu hachagui mdogo wangu atakuwa wa kiume wa kike, na ule anayezaliwa hawezi kusema mimi kaka yangu atakuwa ni fulani. No, anawakuta huyo kushoto kwako, kulia kwako, umemkuta au tumekutana ndani ya familia ya Kristo. Laiti angeelewa yoyote. Hii ni siri kubwa, lakini ndiyo mpango mkuu wa Mungu, na familia ya Kristo ndiyo super family. Hebu sema super family. Super family. Toka hapa nenda Zambia huko, ukasema tu jamani, nimeokoka mimi, nampenda Yesu kikamilifu, sina mchezo na Ibilisi. Utashangaa unawapata hata 10, ukala na chakula kizuri. Amina watakatifu. Ukakaribisha na nyumbani ambako watu usiowajua.
Siku hizi tu uovu umeongezeka, lakini zamani ilikuwa mtu ukienda kokote huhitaji umjue nani. Ukisikia tu kanisa la TAG unakwenda. Ibada ikiisha unashangaa, hey, habari gani bwana? Unatoka wapi? Ah, mimi natoka Tabora. Si. Ah, sasa vipi mmekula? Ah, unashangaa na ugali unapata kwa sababu family of Christ. Kwa ajili ya ongezeko la maasi kuna hata identity inapotea. Kuna dada mmoja aliwahi kuongea jambo linaboa kweli, akasema siku hizi bwana, hey, ukiwa usisahau ndugu zako bwana, yani eti endelea kung'ang'ania wale wasioamini kwa sababu hawa walokole sasa hivi bwana hawaaminiki. Je, hiyo ni sifa nzuri jamani? Ni sifa mbaya. Lakini pia katika familia ya Kristo kuna namna ya kuwajibika. Kuna namna ya kuwajibika watoto, kuna namna ya kuwajibika wazee, wa baba, wa mama. Biblia haijaficha lolote. Sasa turudi, huo ulikuwa wote ni utambulisho na sikucheleweshi bado. Mko tayari watakatifu eh? Sasa familia ni nini jamani? Familia ni kundi la watu wenye uhusiano wa damu, yaani katika ndoa, yaani baba, mama, watoto pamoja na watu ambao wameasiliwa, yaani wamejumuishwa kwenye familia. Kwa sisi Waswahili au Afrika, hiyo ni jambo ambalo la kawaida sana. Siku hizi naona kama inapungua sababu ya maendeleo, lakini zamani ukapata kazi tu Dar es Salaam, hata haijalishi umepata mishahara mingapi, bila shaka uko na watu watatu nyumbani mwako. Kuna familia hata kabla hujaoa au kuolewa. Amina takatifu. Lakini pia katika mazingira ya miaka ile ya mashariki ya kati ya kibiblia, watu walikuwa wanakuwa na Biblia inazungumza zaidi juu ya familia, inasema watu wa nyumba yangu. Ndio maana unakuta mtu aliokolewa pamoja na nyumba yake. Kwa hiyo hiyo ndiyo familia. Familia, kanisa pia ni familia, super family ambayo Mungu mwenyewe ndiye baba tena mwanzilishi wa hiyo familia. Kusoma katika Yohana sura ya kwanza 12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Tena familia, mapenda liseme ni kitalu. Nilisema Jumatano, ni kitalu cha msingi cha jamii au ni chekechea ya msingi cha jamii, iwe ni kimwili au kiroho, kwa sababu katika familia ndipo malezi yanaanzia, ndipo tabia inajengwa, aidha tabia mbaya au nzuri, ndipo maadili yanapofundishwa, ndipo tamaduni zinaanzia. Kama familia yako baba na mama wako vizuri, watakufundisha namna hata ya kula, namna hata ya kuongea, namna ya kufanya kazi. Kuna tabia zitakemewa kwa bidii. Mbona unakuwa mvivu wewe? Piga deki, fanya hiki, unashangaa mpaka unakuwa. Kuna wengine wameolewa sio kwa sababu ya urembo wao, wameolewa kwa sababu familia aliyotoka iko vizuri, na wengine wameoa kwa sababu tu familia anakotoka iko, watu wanaangalia hata wazazi wao. Wanasifiwe, wanasifiwe watakatifu. Lakini pia hata kama ni kanisani, malezi yanaanzia hapa. Ulikuwa huko mdunia, ulikuwa mchafu, sasa jifunze kuwa msafi. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ishi kama kiumbe kipya katika familia ya walio kiumbe kipya. Jenga tabia ya kumcha Mungu, ya upole, ya uvumilivu, ya msamaha, alafu maadili fundishe. Familia pia ni mahali ambapo upendo unathibitika, ulinzi unapatikana na msaada unapatikana. Asiwepo mtu ambaye hatapendwa nyumbani kwao, vinginevyo watoto wataenda mitaani. Tuna makundi ya watoto wameenda mitaani kwa sababu kuna upendo ulikosekana nyumbani kwao. Wapende wa familia kwako na wala usibague. Mzee Isaka na mkewe Mungu aliwajalia, lakini walibagua watoto. Mmoja anapenda wa kwanza, mwingine wa pili, hatimaye wa pili akapata baraka, lakini Haionyeshi kama aliwahi kuhudhuria hata mazishi ya mamaye. Amina watakatifu, amina watakatifu. Kwa hiyo upendo uwepo bila ubaguzi. Alafu ulinzi, jambo la ulinzi ni somo kubwa, lakini watoto wetu walindwe kimwili. Wageni wasilale na watoto wetu kwenye vyumba, watoto wetu walale wao wenyewe. Amina. Kuna ajali nyingi, maharibifu mengi, wajomba si watu gani wamewadhuru watoto, madhara ya ambayo yatakuja kuwaumiza hata wanapokuwa watu wazima. Watoto walindwe kiafya, hata watu wazima na walindwe kiafya, kisaikolojia. Mtoto asisemwe vitu vibaya, wewe hutaweza, utashinda, hakuna unachokijua wewe, unamtabiria vibaya. Asitabiriwe mtu kwenye familia, huyu naye hakuna analiweza kweli. Tamkia baraka mtoto, msaidie basi kumhubiri mwenzako, mtamkie baraka mwenzako. Mtamkie baraka, utashinda, ongeza bidii, utaweza, na Bwana mtusaidie kuweza. Na huo ni ulinzi pia kisaikolojia. Unapomsaidia mtu asichakuza, kuna wengine chakula atapata, mavazi atapata, lakini kisaikolojia atashuka chini. Na mtu akishuka chini kutoka familia yao, huko nje hafai. Wengine ataishia kuwa wakali ovyo ovyo, wengine wepesi kupita kiasi. Unaweza kukuta, ndio maana unaweza kukuta wadada wengine wazuri warembo, lakini hawajiamini, wanachukuliwa ovyo ovyo, wameharibika kiwango ambacho usingetegemea. Shida, kuna kitu kilienda vibaya nyumbani kwao. Mungu aiponye familia ya mtu mwaka huu. Mungu aiponye familia ya mtu. Lakini hata kama umepitia hayo, sasa katika familia hii, super family ya Kristo, upo uponyaji. Hata kama ulionewa, hata kama ulinajisiwa, hata kama ulifanyaje, kwa Yesu kuna uponyaji. Wale ni wanadamu. Sasa wangefanya nini? Si walifanya kama wanadamu. Wengine wamepigwa na baba zao, wengine wameachwa na baba zao, mpaka sasa hawajui. Bado yule ni mwanadamu. Sasa unaye Baba mbinguni, ndiye baba wa familia. Kuna yote naelewa? Ndio maana anaitwa baba wa yatima, mume wa wajane. Mungu anafahamu kwamba kile cha Mungu kinajaribiwa sana, kinavurugwa sana, na ndoa na familia ni eneo mojawapo ambalo lina mashambulizi mabaya. Mungu anachukia mkipatana, anamimina sumu mwachane, lakini Mungu anafurahi mkipatana, anamimina mafuta ili muendelee kustawi. Tazameni ilivyo vyema ndugu wakikaa kwa umoja, kwa kupendana. Amina. Hata mafuta ya Bwana yanaweza kutiririka juu yao. Vipi huyu mbona ana furaha kila siku? Bwana we, kwao wana umoja. Lakini kuna watu Tanzania hii, na asiwepo kanisani hapa, kama hayupo apone, ambao anasema kule sitaweza kukanyaga, ule hata kumsalimia siwezi. Leo msalimie hata yule ambaye ulifanya maamuzi haya. Ndio namna ya kutubu. Hata kama simu, unajua kuna wakati unaweza kufanya maamuzi magumu, hata ukipiga simu nakuta inakatikia njiani. Piga mara mbili, hata mara saba. Halo, nimesema nikusalimia tu. Shikamoo. Laiti angeelewa yoyote. Unapoamua kusamehe katika familia, ndio msamaha unapatikana. Kwa sababu katika hii super family tunajua kwamba tusiposamehe hatutasamehewa hata sisi. Samehe upone. Nisaidie, nisindikizie ujumbe huu, mwambie samehe upone. Mwambie samehe upone. Mwambie mkumbuke, vunja ukuta. Vunja ukuta. Na Mungu neema yake hata kwa neno la leo yuko tayari kuponya mtu. Uko tayari kuponywa? Kumbuka Baba yetu wa mbinguni ni baba wa familia. Laiti ongelewe. Alafu Bwana we, Mungu ana akili huyu, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wote. Kuna habari kwamba familia pia ndiyo lango mojawapo kubwa la kupitishia wokovu. Mungu anapitishia wokovu kwenye familia. Ukisoma sura ya Matendo ya Mitume sura ya 10 unamkuta jamaa mmoja wala hakuwa Myunani, hakuwa Myahudi, lakini alikuwa ni afande wa Kiitalia, lakini alijua huyu Mungu wa watu hawa ni Mungu wa kweli, akamcha Mungu. Si Mungu akautuma wokovu kupitia Petro. Petro mwenyewe hakuamini. Sema nyie mnajua kwamba sisi Wayahudi na nyie hatukae pamoja, mmeniitia nini? Kaga wewe bwana, wewe malaika amekuja kwetu akatutuma tulete tutume kwako mtu atulete haya. Basi naanza kusema. Alipoanza kusema hajamaliza, wakajaa Roho Mtakatifu Bwana, yeye na nyumba yake. Halo, yeye na nini? Na nyumba yake. Wakaanza kunena, wakaanza kushabaraba, wakaanza ku praise the Lord. Hata waliokuwa mbali wakaingizwa kwenye super family. Sasa wewe ambaye umeokoka peke yako, wewe ndio lango la hawa wenzako, hata kama ni washirikina, Mungu hajashindwa kuokoa. Mungu anakuangalia wewe. Nisaidie basi kumwambia Mungu anakuangalia wewe kwa ajili ya familia yako. Yeah. Mungu anakuangalia wewe kwa ajili ya familia yako. Ukisogea mbele kitabu cha Matendo ya Mitume hicho hicho, ukaenda mbele ukakuta nani? Kitabu nani, sura ya 16, unakuta kina Paulo amewekwa jela. Baada ya kulialia wakaanza kungurumisha pambio na maombi kwa Bwana, jela ikavunjika. Ilipokuwa inavunjika kuta za jela, hata kuta za moyo wa bwana jela mwenyewe zikaanza kuvunjika. Nifanye nini wewe ndugu zangu, nifanye nini? Akamwambia, muamini Yesu utaokoka wewe na nyumba yako au na jamaa yako. Si akaanza kuwahudumia usiku ule ule, wakabatizwa na kubatizwa, wakaokoka na wenyewe wakafurahi. Wakapata nini? Furaha. Biblia inasema wakafurahi kwa sababu hata wao wamehesabiwa wokovu ule ambao walikuwa wanausikia tu kwamba ni kwa Wayahudi kule. Hata familia yako Bwana inaweza ikaokoka. Mbona hutaki kuelewa Bwana? Unasema wale wamezidi, wale wamezidi. Si ni wanadamu, sio wako duniani. Lakini Mungu alikuchomoa wewe. Wengine mlienda wengi kwenye mkutano akakutoa wewe tu ukarudi umeokoka. Wengine mlibisha sana lakini bado, wengine ilikuwa mfe muishe kabisa. Wengine mmejaribiwa hata kuchawiwa mara nyingi, lakini Bwana hukuwa na ulinzi, lakini Mungu alikupa ulinzi ili wewe uwe shuhuda. Haleluya. Inanikumbusha ndugu yangu mmoja Mnyarukolo wa Iringa huko. Yeye nasikia unajua tena kule kwetu Iringa kule ilikuwepo imani ya kuwapeleka watu kwa mafundi, wakampeleka kwa fundi, hebu mchanje mtoto huyu, amwekee wanavyotaka kumwekea. Nasikia yule mganga kujaribu vitu vyake vinakataa. Sasa huyu naona haiwezekani, huyu naona haiwezekani. Hapo kijana hajaokoka, lakini bado kuna Mungu anatembea. Baadaye jamaa akaokoka, ni mtumishi wa nguvu. Amina watakatifu. Mungu anawapenda hata wale wanaokuchukia. Watu hawa hawataki kuelewa. Nasema Mungu anawapenda hata wale waliokukatili. Waombee tu. Ukisoma sura hiyo ya 16 ya Matendo ya Mitume 34 unakuta kuna mwanamke mmoja anaitwa Lydia bwana. Aliposikia Injili, hey, yeye pamoja na nyumba yake akasema hamtoki hapa kina Paulo, tafadhali. Tuko busy tuna huduma. Wazee tafadhali, kama nimepata kibali kwenu, naomba mubaki. Kazi ikaanzia nyumbani mwa Lydia. Na iwepo kazi ya Bwana nyumbani mwenu. Na iwepo kazi ya Bwana nyumbani mwenu. Ipo raha wewe uwe chachu ya watu kupata wokovu. Mimi namshukuru Mungu pamoja na hofu niliyokuwa nayo, lakini kuna wakati mmoja wetu, tulizaliwa wengi, lakini mmoja wetu tena alisomaga na mzee Malonga, akaokoka bwana. Akafanyaje? Na yule ndio mimi alikuwa ananipenda sana, ananifundishaga nyimbo za mziki wa dunia western, si nini zikipigwa ndio anashimuliaga. Yeye anajua Dar es Salaam, mimi sijui. Lakini Yesu kamuokoa. Alipomuokoa, sina mimi nikaokoka. Alipookoka ndio nikajiunga TAG kabisa. Mimi nimebatizwa hata kabla ya yeye aliyenitangulia. Na sehemu kubwa ya hata ndugu zangu wakawa washirika wa kanisa lile. Na mpaka sasa ndugu zangu wameokoka. Jamani, si sifa kwa Bwana. Lakini ilianza kwa mtu. Kwa hiyo Mungu anaiheshimu familia, anapitia hata katika hiyo kuokoa. Ukiokoka peke yako Usilalamike wala usikimbie, mimi ndugu zangu hawajaokoka, unajua wale ni wenye dhambi. Ni kweli, mbona hata ulikuwa nazo? Kwa hiyo naomba nikae kwako mchungaji, nakaa nikae kwako. Kakae huko huko. Nuru haiendagi TANESCO. Yaani wewe ukawashe mshumaa TANESCO? Are you serious? Na wokovu unapimwa. Wokovu unapimwa. Are you serious? Unaigiza igiza tu. Sitaki wanaoigiza igiza. Wengi waliosimama walikuwa chanzo cha wokovu mkuu. Na nikumbusha kuna familia moja, mama mmoja wa Kichaga alikuwa anashuhudia. Sema bwana, sisi tulipokuwa tunaokoka, yani ndugu zetu wanasema Isaya, ule ugonjwa ule wokovu bwana ni kama ukoma tu, ukiingia hautoki kweli. Naendelea tu kuendelea. Kwa sababu ni nguvu ya Mungu, hamuelewi nini? Na Mungu asukumwi ovyo ovyo. Mungu sio akisukuma ovyo ovyo. Akisema hapa nitaingia, anafanya nini? Anaingia. Sasa na wenyewe walikuwa wanazungumza kwa sababu anajua hey, alikuwa ameokoka yule peke yake. Unaona na wengine wameokoka, na ndivyo ilivyo. Na mimi naifahamu familia moja ya Kichaga, miongoni mwa watu wasomi wa kwanza, aliokoka huko, yeah, ilikuwa shida. Shida. Sasa baba mwenyewe ana watoto kibao, akaokoka na mwingine na mwingine akaokoka na mwingine. Hey, hatimaye huyu ndugu yetu aliyekuwa ameokoka wa kwanza ni marehemu sasa hivi, lakini hata kile kiwanja cha kwake cha kijijini kule, na ukipata kipisi cha Mchaga cha ardhi, nenda kafanya utafiti upya ujue ilivyo vigumu, sio wengine mnaachia achia. Lakini mwanaume kwenye wiru yake kabisa akasema kipande hiki kwanza, akajenga kanisa. Wale wenye makanisa makubwa wakagoma, hakuna kuleta dini nyingine huko. Akaenda mwenyewe akaona wewe amewazidi, ni mtu mwenye mamlaka, basi wakamwacha. Alipojenga kanisa, wakati wa kurithisha, akarithisha kanisa hata kipande cha ardhi ya ukoo. Halo? Halo? Na hakuna cha kubishabisha cha ukoo ya ukoo nini, kanisa linastawi. Naifahamu familia nyingine hivyo hivyo. Kuna dada mwingine naye siku moja atakuja hapa, amina. Yeye mpaka baba yake aliokoka akasema, wewe afadhali ungepata mimba huko ningejua, lakini mambo ya kuokoka dini gani? Lakini mwanadada akawa ngangari, akasimama katika ujana ule ule, na Mungu akampa akili ya kutosha, anatikisa huko, babake anasikia, nani katikisa huko? Mwanao. Sasa unajua watoto wote wanapenda sifa. Baadaye huyo huyo akaja kumlea babake mpaka kufa. Amina. Huyo huyo ambaye ameambiwa toka, ungekuwa mchafu huko huko. Lakini kwa hiyo usiidharau kazi ya Bwana aliyekuingiza kwenye super family. Kutoka super family utaenda kwenye familia kwenu ni cha mtoto. Bwana anaokoa. Nasema Bwana anaokoa. Bwana, wewe ndiye mlango wa familia yako. Nipokee hiyo. Lakini nimalizie kusema, ndugu zangu, familia ni zawadi maalum kutoka kwa Mungu, ni mpango wake kabisa, na asiwepo mwenye kuharibu familia. Shetani anaziharibu familia sana. Ana mashambulizi yanayopitia kupungua upendo, watu wanachukiana bure. Ana mashambulizi ya kutokusamehe na kuambia samehe. Ana mipango ya migogoro ya kifedha. Labda hilo niseme kidogo. Migogoro ya kifedha katika familia ina sura mbili. Napenda niseme kuna mingine inakuwepo mwanaume zinapopungua pesa. Kuna watu wanaitwa wanawake hawavumilii zisiwepo pesa nyumbani. Amina. Sasa wewe au zinapungua, tutakuta wanabishana kwa sababu kasungula kadogo. Hata kama mama ni mvumilivu, lakini utakuta kasungula kadogo ana uchungu upo. Huo ni upande mmoja. Na kuna watu wameachwa. Kuna kijana mmoja nilifundisha Bible school aliachwa kwa sababu nini? Pesa ilikuwa haikohoi vizuri. Tena amejifunza mambo ya uchungaji. Hey, baadaye akaja kuwa bilionea, pesa nyingi sana, lakini ameachwa na mkewe. Lakini tatizo lingine linatokea pesa ikiongezeka, na matatizo mengi sana yanatokea pesa ikiongezeka, na hasa kati ya mwanaume au mwanamke mmojawapo akipata pesa nyingi. Nyewe wenyewe mtajua nani akipata pesa nyingi wanasumbua.
Ile heshima ambayo hata Biblia imeandika inapotea. Na wengine kwa wanaume, pesa ikipatikana ndio kabisa ratiba zinabadilika, hata ibada zinabadilika. Na wanawake akipata pesa sasa na mimi nina nguvu ya kusema. Kama angekuwepo mwanamke hapa ningemwambia hata ungepata pesa zisiharibu ndoa yako, zisiharibu familia zako. Kwa sababu unapoharibu familia kuna watoto wanaumia, kuna watu wanakusoma, wasingependa kusoma. Kwa hiyo ongezeko la pesa pia, kwa sababu pesa nazo tajiri ni aina fulani, kuna roho inakujaga humo ambayo inataka muiyasujudie, na tusisujudie pesa, lakini tumsujudie Bwana Yesu. Kwa hiyo na sio vibaya, sio vizuri pesa ikosekane nyumbani, iwepo, lakini ikiwepo bado awe ni mtumishi mzuri, sio bwana mbaya. Na Bwana Yesu anasema, kwanza niseme tu hivi, asiwepo anayeharibu mpango wa Mungu, yani familia. Mtu akimwamini Yesu akageuka na kuacha dhambi zake, anaingia katika familia ya Mungu. Yesu alisema, tazama nabisha, mtu akinifungulia nitaingia. Kama kuna ambaye hajaokoka leo aingie. Amina. Nimalize kwa kusema hivi, Mungu ndiyo mwanzilishi wa familia, tena yeye ndiyo mkamilishaji wa familia. Kwa hiyo ujue familia sio kitu kidogo. Pale mwanzo alisimamia mwenyewe harusi ya Adam na Eva, lakini pia Mungu huyu ndiye aliye atakayesimamia harusi ya mwisho ya mwanakondoo. Lakini si hivyo tu, ukisoma Ufunuo, baada ya wenye dhambi kutupwa, waliomkataa Yesu na kuokoka wametupwa motoni. Biblia katika Ufunuo 21 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umeweka tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Naona bibi harusi anatamkwa tena, familia element, umeelewa eh? Sasa sikiliza mstari wa 3 ndio wa kuhitimisha sasa. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye. Napenda kuwakilisha kwa habari ya familia yako na familia ya Mungu. Hapa hatuna mji udumuo. Upo mji tutakaokuwa pamoja na familia, super family ya pamoja na Bwana, na hiyo ndiyo familia ya milele. Ndio maana hata ndoa za sasa hivi hatunasema aliyounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini. Tutakaporudi kwa Bwana, tutakaponyakuliwa, tutakaa naye milele na naye atafuta na machozi yetu yote. Ndugu zangu, nanena habari za familia ya sasa, itunze hiyo kwa sababu inawakilisha ile nyingine. Ndio maana hata Waefeso anasema watiini kama kumtii Kristo, wapendeni kama ulivyopenda alivyowapenda Kristo hata akawafia. Tusimame pale tulipo.